Wahenga wanasema mfanyabiashara ni nahodha anayekabiliana na mawimbi yasiyotabirika ya soko. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha mtazamo wa kibiashara hii leo, na leo tunaangazia umuhimu wa kuweka akiba kwako wewe mfanyabiashara, si tu kama pesa iliyobaki, bali kama nguvu ya kimkakati inayokukinga dhidi ya majanga na kuelekea uwekezaji mkubwa. Nahodha wako ni mimi Asha Selemani Kaoneka. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Faida ya kwanza kabisa ni kumsaidia mfanyabiashara mdogo ama mfanyabiashara yeyote yule kufikia malengo yake. Malengo yake vipi? Unapoweka akiba yako, mfanyabiashara anaweza kuwa na malengo tofauti tofauti. Mwingine anaweza kuwa na lengo la labda kujenga ama lengo labda la kuendeleza biashara yake iweze kutoka level moja kwenda level nyingine. Lakini pia faida ya pili ni kuweza kuwa na fedha kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto zinazojitokeza. Tunaweza tukasema emergency ama dharura kwa lugha nyingine. Umeona? Sasa unapoweka akiba inakusaidia pia, kwa mfano unaweza ukaugua ghafla. Wakati biashara labda zinaweza zikayumba yumba hapa na pale. Sasa unapokuwa na akiba itakusaidia pia walau kutatua hizo changamoto kama kujikimu pamoja na kutatua pia changamoto zinginezo. Lakini faida ya tatu ni kufikia tunasema kesho yako ama wengine wanasema future. Wengine mfanyabiashara yoyote yule ama mfanyabiashara ama mfanyakazi yoyote ile, ni lazima uwe unataka kuwa na target fulani ama future fulani, kwamba nafanya biashara labda baada ya miaka mingapi niweze labda kufika eneo fulani. Sasa tuje kwenye swali la pili, kwenye athari ama changamoto za kutokuwa na akiba. Changamoto namba moja ni kushindwa kutatua changamoto zinazotatulika. Akiba humsaidia mfanyabiashara ama mtu yeyote yule kuweza kutatua changamoto zinazojitokeza pasipo, kwa sababu tunajua changamoto hazigongi ama hazibishi hodi, huwa zinajitokeza tu kwa pamoja. Lakini athari namba mbili ni swala zima la kutokufikia malengo. Usipokuwa na akiba ni vigumu sana mfanyabiashara kufikia malengo yake. Tupo pamoja. Lakini pia swala zima la kutokuweka akiba pia huweza pia kumfanya mfanyabiashara aweze kuyumba kiuchumi. Tunasema tunajua biashara ni kupanda na kushuka, kwa maana leo kuna faida, kesho kuna hasara. Sasa unapokuwa na akiba itakusaidia pia kuweza pia ama kutopelekea biashara yako iweze kuyumba ama iweze kufa kabisa.
Kuna umuhimu mkubwa sana kama mfanyabiashara kuweka akiba. Mimi akiba zangu huwa zinanisaidia pale endapo mtaji wangu unakuwa umepungua au na matatizo yoyote ambayo yananikabili kwenye biashara zangu, huwa naenda kutumia ile akiba ambayo nimeitunza kwa ajili ya kuongeza mtaji wangu au kujiongezea kipato ambacho kinaweza kikanisaidia kwenye biashara yangu. Muda mwingine natumia hizo akiba kama nikiwa na changamoto binafsi za kifamilia nje kabisa na biashara yangu. Akiba yangu inanisaidia mimi kukava matatizo yangu na kusaidia kutatua shida zangu zozote ambazo ninazo.
Kwa nachokifahamu cha kwanza kuhusiana na akiba, akiba ni fedha ambayo huwa inawekwa kwa ajili ya malengo fulani. Maanake unatunza kidogo kidogo kwa muda mrefu au mfupi kwa ajili ya malengo fulani. Kwa hiyo faida ya kwanza ni ambayo unaifahamu ya akiba ni kwamba unapokuwa unawekeza kwenye akiba inakuepusha kuingia kwenye madeni na mikopo. Kwa mantiki ipi? Kwamba unapokuwa na akiba, kwa maana kwamba umewekeza fedha kwa muda fulani, huna haja ya kwenda sehemu kuchukua mkopo. Malengo yako yanapokuwa yamefikia au umebanwa na shida, una uwezo wa kwenda kuchukua ile akiba alafu ukaweka kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kimekulenga. Biashara siku zote lengo letu ni kupata faida. Kwa hiyo mimi namshauri mfanyabiashara kwenye faida anayoipata, hata kama ni kidogo, atenge sehemu kidogo ya faida yake kuiwekeza kama akiba, kwa sababu itamsaidia kwa baadaye kwenye kukuza mtaji au kufikia malengo yake ambayo anayataka kibiashara.
Nataka nizungumzie habari ya umuhimu wa akiba kwa mfanyabiashara. Mfanyabiashara kuweka akiba kuna faida kubwa kama tatu. Faida ya kwanza, inamsaidia mfanyabiashara katika upanuzi wa biashara yake, kwa sababu kadiri mfanyabiashara anavyofanya biashara anaweza akaona akapanua wigo wa soko, wateja wakaongezeka, akahitaji kuongeza fursa za biashara kwa wateja wake ili kuwafikia wateja wote wanaohitaji huduma yake. Kwa anapokuwa ameweka akiba, inaweza ikamsaidia zaidi katika kuongeza bidhaa au kuongeza wigo wa soko kuwafikia wateja wake wote. Lakini Faida nyingine ya pili, akiba inaweza ikamsaidia mfanyabiashara sana katika kipindi cha dharura za kibiashara, kwa sababu katika biashara kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kujitokeza unapoendelea kufanya biashara. Inaweza ikatokea mfanyabiashara akaingia katika kipindi cha mdororo wa kibiashara ambao tunaita economic depression. Hiyo inaweza ikapelekea kwa akiba ile aliyokuwa nayo inaweza ikaenda kufidia lile pengo la faida aliyokuwa ameipoteza wakati akifanya biashara katika kipindi kile kigumu. Lakini pia faida ya tatu ya akiba ya biashara inaweza ikamsaidia mfanyabiashara katika kukabiliana na zile fursa au kuzitumia zile fursa za kibiashara zinazojitokeza wakati akiendelea na biashara yake. Wakati unafanya biashara inaweza katokea kuna fursa mpya zimeibuka ambazo hazikuwepo awali wakati ukiendelea kufanya biashara. Kwa hiyo ile akiba alionayo inaweza ikamfanya haraka aka adjust au akaendana na hali halisi ya mabadiliko ya fursa zilizojitokeza na kuhakikisha kuwapanulia wigo wa wateja wake ili kupata huduma zile zinazotakiwa. Mfanyabiashara asipokuwa na tabia ya kuweka akiba kuna athari kadhaa. Kwanza, inaweza ikampelekea kuingia katika mikopo ambayo ni ya riba kubwa, kwa mfano katika taasisi za benki za kibiashara ambazo zina riba kubwa, ambazo pia zina masharti magumu ya kuweka dhamana. Kwa hiyo kama asipoweka akiba inaweza kapelekea akaingia katika kuingia kwenye mikopo ambayo ina riba kubwa kwa ajili ya kuweza kupanua biashara yake. Lakini pia kushindwa kuweka akiba kunaweza kupelekea akashindwa kukabiliana na majanga mbalimbali. Katika biashara anaweza kupata janga, labda inawezekana janga ambalo inahitaji kufanya malipo, kufanyiwa malipo ya bima. Sasa bima ni kupata malipo ya bima ni mchakato mrefu. Kwa wakati akiwa anasubiri malipo ya bima atashindwa kuendelea, hatimaye biashara yake inaweza ikalala au ikacollapse wakati akisubiria malipo ya bima kuendelea na biashara kama akapata janga. Lakini pia athari nyingine, anaweza akashindwa kupanua, yani biashara yake ikashindwa kupanuka kwa kasi kulingana na mabadiliko ya kibiashara na mabadiliko ya kiuchumi yanavyoenda, kwa sababu anakuwa hana akiba na hana vyanzo vya uhakika vya kupata fedha ya kupanua biashara yake. Wafanyabiashara wanapaswa kuepuka mambo yafuatayo. Kwanza wanapaswa kuepuka kuweka akiba katika tuseme asset ambazo ni zisizo katika mfumo wa fedha, kwa sababu mchakato wa kubadilisha zile asset katika pesa inakuwa ni mchakato mrefu. Kwa hiyo waweke akiba zaidi ya fedha katika taasisi za fedha, ili pale inapotokea kunahitajika pesa kwa ajili ya biashara yake aweze kuipata kwa haraka bila kupoteza muda. Kwa hiyo waepuke kutumia faida yote wanayoipata katika kuendelea kuwekeza tu biashara bila kuangalia kinachohitajika nini wakati huo. Kwa hiyo kama kuna faida inapatikana kubwa, waweze kuhifadhi pesa ile kwa ajili ya akiba, kwa ajili ya baadaye, kwa ajili ya matukio yanayoweza kujitokeza katika biashara ambayo hatuwezi kuyaona wakati anapokuwa anaendelea na biashara yake. Kwa mfanyabiashara mimi nashauri sana kama mchumi kwamba akiba inayotakiwa sio iwekwe, aweke akiba ya fedha katika, au aweke financial assets, dhamana za fedha, kwamba aweke fedha taslimu au anunue dhamana za fedha, ambayo kwa lugha ya kiuchumi naita kuna kununua bills, yani kwa ajili ya kwamba wakati wote akihitaji kuibadilisha kuwa pesa iweze kupatikana kwa haraka, lakini sio kuweka asset ambazo zisizohamishika ambazo zina mlolongo mrefu katika kuzibadilisha katika mfumo wa pesa.
Tunapokunja jamvi la mtazamo wa kibiashara hii leo, mfanyabiashara, ni kuache na kanuni hii ya kiuchumi. Wataalamu wa uchumi wanashauri kwamba inatakiwa utenge takriban 20% ya faida yako kama akiba ya kudumu. Hii itakusaidia kuepukana na dhoruba ya soko. Kwa niaba ya mpiga picha wangu nyuma ya kamera Dorinson Edward na timu nzima iliyoshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Asha Kaoneka. Kwa heri.